Ngoja na sign nini?
Eh?
Na sign nini? Na sign.
Utaona online. Baba ngoja. Sasa ngoja. Sikiza. Njoo hivi. Fanya hivi.
Eh.
Hiyo ploti ni ya huyu.
Eh. Eh.
Wacha tumpimie. Wacha tumpimie.
Ah, mpimie.
Usikuwa umesema tena?
Iko wapi yenyewe?
Ndio hii, ndio hii.
Ndio hii imesimama.
Sasa wacha mpimie. One, two. Bro, ukiona hivyo one, two, bro changanya mbio.
Hakuna.
Hiyo si shamba ya kweli.
Huyo ni mwizi. Eh.
Hiyo si shamba ya kweli.
Huyo ni mwizi.
Mwizi.
Number two.
Ya pili.
Ehe, utajuaje ukumbuke Kokoro anatuonesha utajuaje umeuziwa shamba yenye kesi.
Number two, ukiuziwa yenye kesi.
Tuonyeshe, tuonyeshe.
Number two, ukiona yule ambaye tunamuita graba, maana yake ni mgraba.
Ehe, land grabber.
Saa zote ana simu ambazo haziishi. Bro, nipe simu. Nipe simu yako.
Hana. Oh, haya.
Hii ni magraba hii.
Eh.
So ukiona mtu anakuzia shamba lakini kwa hivi. Halo Ben.
Iko wapi hiyo shamba?
Vipi?
Hiyo shamba iko wapi?
Takupa ngoja bro. Angalia, anko. Subiri kidogo.
Sasa pesa nimekutumia umepata?
Ngoja hapa. Ngoja. Masi, mwangalie huyo. Halo, sasa
Nenda
Ah, wewe, go.
ukiona mwenye kuuzia shamba ana simu mara apokea hii, apokea ile, apokea huyo, ha concentrate. Huyo ni mwi.
mwizi, land grabber.
Ya tatu, unapouziwa shamba mashahidi ni wawili peke yake.
Ya tatu. Ehe. Ah.
Wewe aliyekuuzia na aliyenunua.
Saa ngapi hapo? Mchana na usiku.
Hata chifu pia hayuko hapo.
Eh.
Yes, na la kushangaza kabisa, hiyo plot inauziwa, si unataka kujenga bro?
Ehe. Eh. Aha.
Unataka kujenga. Na ili ujenge si lazima uchimbe msingi, ndio uweke mawe fresh na nini.
Mhm. Ah.
Ukiona umetoa fundi ni wake, amekuzia plot yeye, na fundi ni wake bado.
Mm.
Na huyo fundi ukimleta anapokupimia mambo ni haya, shika hiyo.
Mm.
Ndio, ha?
True story jamaa, naambia kweli.
Ah, true story, angalia maneno hayo.
Na
True story ya ukweli.
Huyo ndio.
Ehe.
haya ni mambo ambayo hautawahi kuyaona Kombani Homes.
Kabisa. Andrew.
Hautawahi.
Andrew, nunua shamba huko.
Hapo hautawahi. Kombani ni wewe na lawyer na check.
Sofia.
Yeah.
Sofia.
Haya.
Namesake.
Ngoja uone. Cheki.
Mhm.
Ukipata sasa ndo si plot ndo hii.
Aha.
Ukipata sasa jamaa anakwambia sasa hii fundi anaitwa Kimani.
Eh. Eh. Eh.
Yeye atakujengea.
Eh.
Si unataka nyumba ya kulala?
Eh. Eh.
Haya.
Nataka kiwanja.
Nataka kiwanja.
Eh.
Haya, ngoja. Sasa anapima na mkono. Anafanya hivi.
Hapa taweka choo.
Hapa tutachimba hapa. Hii ndo measurement. Alafu anafanya hivi. Alafu anageuka hivi.
Ndio futi jamani, siku ya mite.
Alafu haya, chimba hapa, chimba.
Ndio ngapi mpaka ngapi?
Chimba hapa, chimba hapa.
Ndio ngapi mpaka ngapi?
Unajua?
Utajua nyumba kwa kubwa.
Mm.
Bro, huyo ni mwizi.
Sasa Kokoro, ngoja nikuulize swali.
Yes. Na nyumba zao ziko hivi zinatoka.
Ehe, nyumba zinatoka.
I swear. Yeah. Nyumba za hizi. Ndio hivyo.
Ndugu yangu mambo, sogea hapa karibu.
Yes. Mambo yuko wapi? Kuja mambo.
Ndio huyu. Kokoro amezungumza vitu vitatu ya kwamba jinsi tatu za kujua kwamba unauziwa shamba yenye kesi.
Ndio.
Ametuonyesha shamba ya kupimwa na miguu, akatuonyesha kupimwa na mikono, akatuonyesha yule wa kushika simu nyingi nyingi.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Ndani ya Kombani Homes Limited, kama ushauri, unapouziwa ardhi ni mambo gani unapaswa kuangalia ili kujua uhasilia na ni uhalali wa ile ardhi inayouzwa?
Yes.
Asante sana. Kwanza kabisa kabla uanze kuwekeza kwenye shamba, tunasema kwamba kwenda kuona shamba ambayo ni site visit ni muhimu sana.
Naona maneno.
Eh?
Kwanza kabisa tuna encourage investors wakuje kwa site visit.
Na ni pesa ngapi? Pesa ngapi?
Waende waone.
Ngoja, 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 ngoja.
Hii site visit pale Kombani Homes Limited.
Wajua hapa Wajua hapa tunazungumza na watu wenye hasira mara mbili. Kuna huyu alopimiwa shamba na miguu na kuna yule alouziwa makaburi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa naomba tusikizane vizuri sana. Mambo anazungumza mambo ambayo unapaswa kusikia na ni mambo ambayo utakayokuja Kombani Homes Limited ndio mambo utakayoyaona.
Ndio.
Unajua hakuna kitu kizuri kama kile tunachozungumza na ukifika katika kwa ground ama ukifika site mambo ndio vile vile.
Amesema
Ndio.
ngoja, mambo amesema kwanza ni home visit.
Tupatie
Ama nini?
si home visit, site visit.
Site visit, site visit.
Ah.
Kwanza kabisa yule ndugu mpendwa mwekezaji tunamuinsist kabisa akuje kwa free site visit ambayo kwamba ni muhimu sana.
Ehe.
Hii site visit inatoa wasiwasi, unakuja kuona kiwanja, je, kipo mahali sahihi, sehemu ambayo kwamba wewe unahitaji au la.
Amezungumza jambo la muhimu. Free, kuna jina free site visit. Tafadhali popote pale ulipo, unapokuja katika Kombani Homes Limited, tumesema kwamba ni muhimu kwenda site visit. Hizi site visit ni sisi tunasimamia ili uende kuondoa wasiwasi. Usilipie kitu kabla ukione. Usilipie kitu kabla ujue unauziwa shamba Ama unauziwa mawe ama unauziwa mashaza.
Ndio.
Ni jambo la muhimu sana, na sisi wenyewe kama Kombani Homes Limited tutakupeleka. Isiwe story ya kwamba unapelekwa site visit, wewe ndio unalipia kwenda huko, ukifika huko unapata wenyewe pia mwanzo hawako, ukifika ambiwa shamba ya family, kuna kitambulisho cha nyanya aliyekufa mpaka kije.
Ndio. Kitu cha pili, kufanya uchunguzi.
Njoo, njoo.
Unaitisha the title pale, unakwenda kufanya search pale kwa ofisi za masurveyor at your own cost.
Ukua, ukua njoo.
Ndani ya Kombani Homes Limited, wakati tunakuuzia kile kiwanja ama ile sehemu yako, unaweza kujua kwamba ardhi hii imeweza kupimwa. Utajuaje hii ardhi ilipimwa na masurveyor? Ni zile ishara za beacons zilizowekwa pale kuonyesha mipaka ya ardhi yako. Unauziwa land ambayo hujui mwanzo ni wapi, mwisho ni wapi, hiyo si jambo zuri. Hakikisha unapokwenda pale unaangazia zile beacons, na beacons itakuwa inaonyesha nambari ya plot yako. Hili ni jambo la muhimu sana, kwa sababu hata wakati ushanunua, mwenzako ambaye amenunua next to you, itakuwa hamwezi kupata migogoro panapokuwa na beacons. Mimi najua najenga kwangu mpaka hapa, na yule mwenzangu kwake kunaanzia hapa kukimalizia hapa. Hiyo ndio umuhimu ya zile beacons na kutokuwa na mitafaruku yoyote. Na zile beacons ziko na numbers ambayo zile numbers zitakuwa zinakuonyesha kweli hii ni ardhi ambayo imepimwa na nambari zake ziko